Sisi wetu baba yetu Mwalimu Nyerere alituambia ili nchi ipate maendeleo ni mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na nini, na uongozi ulio bora ndani ya nchi. Sasa kwa muda mwingi tumekuwa tukiyaimba haya na tukiyafanyia kazi, lakini tukiyafanyia kazi kwa kasi ndogo. Sasa tumeamua, Chama cha Mapinduzi kimeamua, na ndivyo kinavyotuelekeza kwenye ilani iliyopita na hii tunayokwenda kuitekeleza miaka 5 ijayo, tujikite sana kwenye watu, tuendeleze watu, tuendeleze utu wa mtu, tuujenge utu wa Mtanzania, tuheshimishe utu wa Mtanzania. Sasa mtu wa Mtanzania, Mtanzania ile asimame kwanza kuwa mtu, ana mahitaji yake ya lazima ambayo lazima ayapate, nayo ni chakula, apate huduma za afya, apate maji safi na salama, apate elimu mpaka Mungu atakavyomjalia, umeme umwakie, afanye kazi zake ndogo ndogo, lakini uzalishe, apate kipato. Lakini jengine ni makazi. Haya yote tumeyafanyia kazi vizuri sana, vizuri sana. Kilichokuwa hakijaguswa hapa ni swala la makazi. Lakini kwa swala la makazi, ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, watu binafsi wanavyojenga, mashirika yetu ya serikali yanavyojenga. Kwa mfano hapa kwenye jimbo la Temeke pale Mtoni tayari kuna nyumba 400, shirika la nyumba la taifa linajenga, na hiyo kazi inaendelea Tanzania nzima na tutaiendeleza kule mbele tunakokwenda. Kwa hiyo kwa mambo ya muhimu ya msingi ya mwanadamu, serikali yenu imefanya kazi vizuri sana. Lakini eneo la pili ni eneo la uchumi. Amesema hapa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwamba kwenye maeneo ya uchumi serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, lakini hata Peter Msigwa amegusia kwamba tumefanya kazi nzuri sana. Tumejenga uchumi mkubwa, wenzetu wanaita macro economy, lakini tumejenga uchumi mdogo, micro economy, wa watu chini huku mmoja mmoja. Na kwenye uchumi mdogo tunazungumzia mikopo ili watu wapate mitaji, lakini tunazungumzia fursa na maeneo ya kufanyia biashara zao. Na kwenye hili tumejitahidi sana. Tumejenga masoko kadhaa, tumejenga mastendi, tumejenga maeneo maalum ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo huko nako tumefanya kazi nzuri, lakini mpaka tumeweka halmashauri zetu zile 10% zile za lazima ziende kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Huko nako tumefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunapozungumzia miundombinu ya barabara, tunapozungumzia usafiri wa anga, tunapozungumzia reli zetu, tunapozungumzia usafiri wa kwenye maji, baharini na maziwa yetu na vyombo vyake vya usafiri, yote ni kujenga uchumi mkubwa ambao unakuja kuungwa mkono na huu uchumi wa mtu mmoja mmoja au uchumi mdogo. Kwa niseme kwamba huku nako tumefanya vizuri na tumejipanga vizuri kufanya vizuri mbele tunakokwenda. Ilani zile za mkoa zitasema, lakini hata ile ya taifa ina vionjo vya kuja kusupport au kuunga mkono wafanya biashara wadogo wadogo. Kwa mfano, tumesema tutaanzisha mfuko, tutaanza na bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, na tutaona jinsi mfuko unavyopungua ndivyo utakavyoujazia. Kwa hiyo mambo yapo mengi kwenye ilani ndogo. Lakini jengine kwenye kumjenga Mtanzania ni masuala ya haki za mtu, haki za Mtanzania ambazo kwa kiasi fulani tumezifanya vizuri sana. Tumeimarisha vizuri sana mhimili wa tatu wa dola, mhimili wa mahakama na mhimili wa sheria. Tumeuimarisha vizuri sana. Amesema Makonda hapa, sasa haki zinapatikana. Wale wajana walikuwa wakisumbuliwa kunyang'anywa nyumba, mume kafa na nini, mambo sasa yako vizuri. Ni kutumia tu yale fursa ambazo tumezitengeneza, watu wazitumie na haki ipatikane.
Lakini zamani kama una kesi itakuchukua hata miaka miwili haijeshi. Sasa hivi mambo ni tofauti, haki ya mtu inapatikana haraka haraka. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya haki na kwenyewe tumefanya vizuri. Lakini eneo jingine la kujenga utu wa mtu na kumpa mtu asimame kuwa mtu ni eneo la furaha, ndugu zangu. Ni eneo linalomburudisha mtu. Huko nako serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya vizuri. Kwenye michezo ya mipira na nini, katibu mkuu amesema vizuri hapa. Lakini leo tuna makundi ya wasanii wa aina mbalimbali, wa maigizo, wa muziki, wa nini, wote wanafanya kazi, wanapata riziki zao na watu wanafurahi. Kwa hiyo eneo la furaha nalo liko vizuri. Lakini eneo la furaha, kama unakaa pazuri, unakula vizuri, afya nzuri, maji unayapata, umeme unaona, unapotaka kuwasha TV unawasha, furaha ipo tu. Ipo tu. Ukitaka haki yako umeipata, michezo unacheza, furaha ipo tu. Kwa hiyo kwa eneo hilo nalo tumefanya vizuri na tunajipanga kufanya vizuri zaidi. Eneo jingine ni uhuru wa mtu. Uhuru wa mtu kama ilivyo kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhuru wa maisha, uhuru wa kusema, uhuru wa kujumuika, uhuru wa nini? Uhuru, uhuru, uhuru usio kwenda kinyume na mila na desturi zetu kama Watanzania. Huo tumewaachia. Tumewaachia na utu wa Mtanzania unasimama vyema. Lakini eneo jingine na la mwisho nalotaka kulizungumzia ni maendeleo jumuishi, ndugu zangu. Zamani watu wakipenda kujiita sisi wanyonge, wenye ndugu zetu wenye ulemavu sisi wanyonge, mwenye ulemavu wa ngozi sisi wanyonge, na walikuwa wanyonge kweli, sababu wao ndo walifanywa mtu anataka bahati kamkamate, mchinje mkono, upeleke, upumbavu mtupu. Lakini leo yote hayo hayapo. Leo wanapata fursa na haki zao kama anavyopata fursa mtu mwingine yoyote Tanzania. Nilisema juzi kwamba tunatekeleza maazimio ya kimataifa na sheria zetu za ndani kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma kwenye sekta zote. Tumewaangalia wenzetu wa makundi maalum na mahitaji maalum katika sekta zote. Hatujafanya 100%, lakini kazi inaendelea. Kule nyuma tulisema kazi inaendelea, sasa hivi tunasema kazi na utu. Kwa hiyo kazi inaendelea. Nataka kuambia nini? Kwenye eneo la kujenga utu wa mtu ili tupate maendeleo, huko tumefanya kazi nzuri sana. Lakini tuangalie eneo la pili la ardhi. Tanzania tuna ardhi kubwa sana. Tumeigawa kwenye matumizi kadhaa. Tuna mahifadhi, karibu 40% ya ardhi yetu ni hifadhi. Hifadhi na mbuga za wanyama. Na kwa nini hifadhi? Hifadhi kwa sababu watu tunazaliana, mahitaji yanakuwa, vizazi vijavyo vinakuja, wakute basi ardhi ambayo ipo inawasubiri. Wazee wetu wangetumia yote, leo sisi tusingekuwa na maeneo. Kwa hiyo upande wa ardhi tuna ardhi kubwa, ila tulikuwa na kasoro kwenye upangiliaji wa matumizi ya ardhi yetu. Hatukufanya haki kwenye kugawana ardhi. Kiwanja kimoja kinamilikishwa watu watatu, hasa hapa Dar es Salaam. Migogoro ya ardhi, shamba la mtu mmoja kapewa hati mwingine, hivyo. Lakini yale yote sasa yameondoka. Ardhi yetu tumeipima, tunaendelea kuipima. Kama mmesikia nilisema kwenye maeneo mengine kwamba katika miaka 5 ijayo hii tunakusudia kupima tena ardhi ya Tanzania, kubaini maeneo yenye madini ili tuyajue na madini gani, na tujipange vizuri kuyavuna na kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo kwa upande wa ardhi nako tumeamka, Chama cha Mapinduzi kimeamka, tunajipanga vyema kutumia ardhi yetu kuzalisha Na kufanya mambo mengine ambayo ardhi yetu tunaitumia. Jambo la tatu ni siasa safi. Nataka kuambia hakuna formula. Hakuna mtu kaja na package akasema ukifanya haya ni siasa safi. Siasa safi ni ile inayohakikisha nchi yako iko salama, watu wako wako salama, watu wanajumuishwa kwenye kufanya maamuzi ya mambo yao. Na sisi hilo tunalifanya kwa kiasi kikubwa. Tunaunda makamati mengi tu yanapita kwa wananchi kuwahoji na kuwauliza na kutaka maoni yao. Hata tulipotengeza dira yetu ya miaka 25 ijayo, tumerudi kwa wananchi kutaka maoni yao. Wanataka Tanzania ina gani miaka 25 inayokuja? Maoni yao ndiyo tumekaa kitako na kuandika dira yetu. Lakini hata panapotokea mazonge ndani ya nchi, tunatengeneza tume zinakuja kuwauliza, mnatoa maoni yenu. Hiyo ndiyo siasa safi. Wananchi wanajumuishwa kwenye mambo yanayowahusu, wako salama, usalama wa raia na mali zao. Hiyo ndiyo siasa safi, ndugu zangu. Watu hawagombani, hawapigani. Hiyo ndiyo siasa safi. Mnapokerana, mnapoudhiana, mnaitana, njoni tukae, tuyazungumze, kwani kuna nini? Tuelewane, twende pamoja. Hiyo ndiyo siasa safi. Sasa kwenye uongozi bora, mimi nadhani ni yule mtu ambaye ameyakusanya yote matatu hayo, akaenda nayo vizuri na nchi ikaenda mbele kama tunavyokwenda Tanzania hivi. Kwa nini nimeyasema haya? Haya ni mambo ambayo Mwalimu Nyerere alituambia. Na toka wakati huo serikali zetu zimekuwa zikitekeleza haya kwa viwango tofauti. Nataka kuwahakikishia vijana wa Kitanzania, wazee wenzangu wanayajua, lakini vijana wa Kitanzania msidanganywe. Ukichukua Afrika Mashariki pengine na kusini kidogo na kati, Tanzania ni pepo. Hapa upo kwenye nchi yenye jina, yenye sifa zake, yenye kuendeleza watu wake. Msidanganywe. Wale walioko huko nje huko wasiwadanganye. Hapa mko pazuri kweli kweli. Kweli kweli. Mkipata fursa ya kuingia tu kwa majirani zetu hapo, kaangalie vijana wenzenu wanavyokula ngumu, mnaweza ukasema mimi narudi Tanzania ndio kwetu. Tanzania ndio kwetu. Kwa hiyo niwaambie vijana, sisi wazazi wenu tunapita. Nchi hii inawategemea nyinyi. Tunatarajia nyinyi tuwaachie nchi hii.
Tumia mitandao ya kijamii kwa fursa. Ukipokea ujumbe wa uzushi au upotoshaji, usiusambaze.
Tanzania msidanganywe. Msidanganywe hata kidogo. Na katika kuendesha nchi tumetengeneza mifumo mizuri sana ambayo kila baada ya miaka 5 tunachaguana nani atuendeshe, nani ashike nafasi gani katika ngazi tofauti. Hakuna maeneo mengine wanangu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wa Kitanzania, tulizeni munkar, kaeni vizuri. Hii nchi ni yenu, ni mali yenu, si mali ya mwingine. Na hakuna mwenye certificate anayesema hii nchi ni mali yangu. Wengine wanasema sisi tunawakilisha wananchi. Wananchi ni kina nani? Wananchi ni nyinyi hapa na wengine na wengine na wengine. Hakuna mwenye miliki ya wananchi, hapana. Tunapeana tu majukumu, we shika jukumu hili, wewe hili, wewe hili, wewe lile. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wangu, msiharibu nchi yenu, msiharibu amani ya nchi yenu. Fuateni serikali yenu inavyowaelekeza, fuateni katiba yenu inavyowaelekeza, fuateni sheria za nchi zinazowaambia, zinavyotaka. Mtaishi kwa salama, mtaishi kwa amani, wala hamtasumbuliwa. Tanzania oye! Tanzania oye! Nimalizie vijana wangu, nimalizie tarehe 29 kesho kutwa, wote walioandikishwa kwenye daftari, tokeni mkapige kura. Tokeni mkapige kura.
Mama yuko macho anawalinda. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho vinawalinda. Hakuna lolote, tokeni mkapige kura. Kama yamewashinda wao, sisi bado tunaendelea na ujenzi wa nchi yetu. CCM oye! Tanzania oye! Kazi na utu. Sasa wakati wa kuomba kura, na niombe wagombea ubunge waje hapa, waje mbele hapa, waungane nami. Madiwani wetu wako hapo, tuombe kura kwa pamoja. Stella, we baki hapo hapo.
CCM oye!
Mwekee kiti Stella, mwekee kiti chake. CCM oye! Tanzania Tanzania raha. Haya, nitagawa ilani kwa wagombea ubunge, alafu tutakuja kuomba kura.
Ilani ambazo mgombea urais anagawa kwa wagombea ubunge ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wa